Kwa kuwa hili eneo tulipewa sisi machinga, tunaomba kwa nafasi hii tushirikishwe, tuoneshwe hayo maeneo yetu, tuoneshwe hayo maeneo yetu ili yumkini na sisi tutoe wazo letu, kwa sababu sisi ndio machinga, ndio tutakaofanya biashara eneo hili. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya timu yetu ya wataalamu ambayo tunaiamini imefanya kazi vizuri kwa taarifa iliyotolewa hapa, tunaomba sasa tupate fursa ya kufahamu sisi tunaanzia wapi, tunaishia wapi, ili maeneo yetu tuyajue, asije mtu akatusogeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nishukuru pia kwa niaba ya wenzangu hawa kwamba pamoja na mengine yote na mipango yote, wataalamu wameeleza kwamba kutakuwa na gulio. Tunashukuru sana kwa hilo wazo, kwa sababu wako machinga wengine wa mbali ambao pengine hawatapata fursa ya kuuza hapa, lakini litakapowekwa gulio kwanza litaongeza mzunguko wa watu hapa, lakini pia na wenzetu wa maeneo mengine wataweza nao kupata faida ile ambayo alikuwa ameikusudia Mheshimiwa Rais alivyotupa eneo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana kwa hili wazo la gulio. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kuona kwa macho, pengine wenzangu wengine hawajaona, lakini naamini wataona baadaye kwamba kazi imeshaanza kufanyika hapa, lakini bado tunayo changamoto, kwa sababu kwa sasa hivi hapa tulipo hatuwezi kufanya biashara, kwa sababu ndio mnaendelea ninyi kama serikali kutuwekea miundombinu mizuri, ikiwa ni pamoja na kuweka sehemu ambayo maji yatapita, kwa sababu eneo hili na maji mengi, lakini pia kutuwekea sehemu za maliwatoni. Tunashukuru hayo yote. Sasa kwa sasa hivi mheshimiwa, bado sababu nyumbani tukikaa tu tukasema tunasubiri eneo, itakuwa changamoto kidogo kula na watoto kwenda shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa yale maeneo ambayo hayahatarishi usalama wetu, wakati tukisubiri hizi wiki kadhaa ama miezi kadhaa ya kukamilisha hili eneo ambalo tutahamia hapa, tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa uturuhusu hayo maeneo ambayo hayahatarishi usalama wetu tuendelee kufanya biashara wakati tunasubiri kuhamia huku.
Hapa mlipokaa ndio tunaandaa hili eneo lenu sasa machinga. Litakuwa lina ekari 25. Ukigeuka kushoto kwako, ukigeuka huku utakuta kuna vinguzo vya njano vimechomekwa. Na ukigeuka huku utakuta kuna vinguzo vya njano vimechomekwa. Hili eneo lote la katikati kuanzia kule juu tunakokuandaa ndio litakuwa ni eneo la machinga. Sasa eneo hili litakuwaje? Tumesema kwamba tukiruhusu kila mmoja anyanyue vibanda namna hii, inawezekana akatokea mtu mmoja akanyanyua vibanda 30 akawapangishia wenzake. Kwa hiyo hiyo ya kunyanyua mtu na kuweka kibanda nimekataa, haitawezekana. Sasa tunafanyaje? Nitajenga mwenyewe kwa hela za serikali. Ila najengaje? Mnisikilize vizuri. Natengeneza kama godown lile lilivyo. Kwa hiyo naezeka kuanzia hapa mpaka kule, afu katikati siweki kitu. Kwa hiyo nitakayempangia yeye ndiye anakuja kupaziba kama ni kwa mbao au ni kitu gani. Nimefanya hivyo kwa sababu gani? Tutaanza watu kuwatajirisha kwa kutumia damu za masikini hapa hapa. Kwa hiyo mimi nitakuwezekea kwa pesa serikali. Baada hapo nikikupangia wewe, kazi yako itakuwa ni ndogo tu. Mnakubaliana kwamba bwana wewe utaishia hapa, mimi naishia hapa. Kwa hiyo mnaweka partition wenyewe. Kama ni partition za box sawa, lakini juu kumeshaezekwa. Mmenielewa? Nimegundua nikisema watu waanze kujenga hapa, wewe tabidi uanze kukodi kwa shilingi 50,000, wakati mimi nikishaezeka, wewe njoo na kitambulisho cha ujasiriamali, hutalipa chochote.